Nialike Gavana Ndiritu Muriithi kutoka Laikipia ili azungumuze nanyi. Asanteni.
Asante sana kiongozi wetu kwa bunge. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the people's president. Bi Martha Karua, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na viongozi wetu wote. Nairobi hamujambo? Niseme tu kwa kifupi hivi. Vinara wetu walisema, His Excellency alisema, si leo, alishasema tayari. Haikuwa mapenzi yetu eti tuanze kucriticize hii serikali. Ilikuwa tumefikiria tuwape siku hiyo walisema 100, kwa sababu alikuwa amesema kwa siku 100 bei ya unga itakuwa chini, bei ya makaa itakuwa chini, bei ya makaa itakuwa, mafuta itakuwa chini. Lakini kwa hizo siku tumeona kwamba bei ya vitu inaenda kuongezeka juu, na hata mahali serikali ilikuwa inatoa usaidizi kwa wananchi wanafunga. Mahali serikali linakuwa inaisaidia karo ya shule inafunga. Mahali walikuwa wanapeana social protection kama pesa ya wazee inaondolewa. Kwa hivyo Linda Mama ndiyo hiyo. Kwa hivyo ndiyo sababu tukakutana hapa leo kama Wakenya ili tujikumbushe kwamba nguvu ya Kenya, the sovereign power belongs to the people. Nguvu ya taifa ya Kenya ni yenyu nyinyi ambaye tumekusanyika hapa, na katiba inasema we can exercise it directly or indirectly. Wakati tumekutana vile tumekutana leo, wakati tumekutana hivi, we are exercising our sovereign power directly. Kwa hivyo niulize vile kiongozi wetu bungeni ameuliza, wale ambao wanakubaliana na yale mawazo yametolewa hapa, tuseme ndio kwa sauti kubwa. Wale wanakubali, wale wanakubali, wale wanakubali. Langu la mwisho, tafadhali Mheshimiwa Rais, wewe na baraza la mawaziri hamwezi kuwa kwamba nyinyi ndiye mnateta. Muko ofisini kuhakikisha kwamba the cost of living inarudi chini. Muko ofisini kuhakikisha mapato yetu kama Wakenya inainuka. Na ukweli, kama mumeshindwa, we the people can exercise our power directly. Asanteni sana, shukran.
Haya, asante sana Gavana